Shalom shalom, nikukaribishe katika kipindi maalum sana cha TikTok Live, na wewe ambaye unafuatilia kwa upande huo, Mungu akubariki sana kwa ajili ya kipindi hiki. Leo ni nazungumzia kuhusu mahusiano feki na athari za mahusiano yaliyo fake, yani fake relationship. Kwa nini nimezungumzia fake relationship? Kwa sababu kuna mahusiano ya uongo, kuna mahusiano feki na mahusiano halisi. Kwa ninapozungumzia fake relationship namaanisha kwamba mahusiano ambayo ni ya kutengeneza, yani sio halisi. Sio kwamba ni mahusiano ya, yani mahusiano ambayo ni feki. Ninapozungumzia mahusiano feki kule Amerika na nchi nadhani za Ulaya wanafahamu mahusiano feki yalivyo. Mahusiano feki ni pamoja na yale mahusiano ambayo mtu anaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya, na wala hawatakuwa kwenye mahusiano hayo, ni feki. Hayo ni feki. Kwa hiyo ni mahusiano feki ni pamoja na haya watu wanaingia ili aweze kupata makaratasi kule mataifa ya nje. Bahati mbaya tuna ndugu zetu wa Kristo wapo kule na wao wanakumbwa na hilo tatizo la fake relationship. Sasa leo kwa ajili ya kuwasaidia nataka niwaambie, ukifake relationship, yani ongeze sauti, ukifake relationship, spirit ya relationship sio kwamba inaweza ikakuacha.
Poa. Mm?
Ukifeki
Watokea wapi mrembo?
relationship basi
Watokea wapi Priska?
huwezi kamwe.
Mm?
Nairobi,
Wapi?
Nairobi, Nairobi.
Maana kuna watu hapa wamegeuza hapa ni ukumbi wa mazungumzo yao. Tafadhali kama unaona live hii haikuhusu, unaweza ukaondoka tu polepole. Tuko kwenye live ya muhimu sana. Tupo kwenye live ya muhimu sana ya neno la Mungu. Kwa tafadhali sana, kama haikuhusu hii live unaweza ukaondoka.
Eh.
Right? Si nikatuma neno badala ya kukubariki likakuletea matatizo. Unapokaa kwenye live ya neno la Mungu, please be careful. Be careful. Be careful sana. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wako kule Amerika ambao wanatumia relationship kwa ajili ya kupata makaratasi, haishi kwenye relationship ya makaratasi. Kuna spirit ambazo lazima ziwepo ndani ya hiyo relationship yenyewe. Unakuta umefeki makaratasi, baada ya kufeki makaratasi, baada ya hapo unatafuta ndoa huipati. Ama umefeki makaratasi, baada ya kufeki makaratasi, baada ya hapo ndoa yako inaharibika. Kuna spiriti katika any relationship, lazima muelewe. Kwa hiyo kuna athari za fake relationship. Hii nimezungumzia kwa wale walioko huko mataifa nje wanapofeki kwa ajili ya kupata mambo mengine. Lakini kuna watu mtu anaweza kafeki relationship ili apate pesa, apate nyumba, apate magari, apate mali kutoka kwa mwanamume kwa kufeki. Unaweza ukafeki na ukajitahidi ukapata. Mtu anaweza kafeki relationship ili apate ada za kusomea, apate ada, alipiwe chuo kikuu, alipiwe ada na mwanamume, lakini sio relationship, yani ni wizi fulani unafanyika. Na kuthibitishia athari za mahusiano ya kufeki zinakuwaga mbaya na kubwa sana mbeleni. Hakuna mtu anayefeki relationship anayebaki kuwa salama baadaye, huku huyo uliofeki naye mwenzako alikuwa serious. Kuna watu wamelaaniwa kwa sababu ya kufeki relationship. Yaani amekula pesa za mtu akasomeshwa, alafu alipomaliza tu masomo akaona tatizo limeisha, akamtupa yule mtu. Yaani wewe utalaaniwa tu. Yaani kwenye eneo la mahusiano Utakuwa umelaaniwa na utapigwa na Mungu kwenye hilo eneo mpaka ushangae. Ndio maana nasema heri uombe msaada kuliko kufake relationship, kwa sababu ukifake relationship, yule mwenzako ambaye anakuwa na relationship na wewe, yeye mizimu yake yote inakuwa inakuandama, mnakuwa kitu kimoja. Umeunganisha masuala fulani katika ulimwengu wa roho, wewe unakuwa hujui, wewe unakuwa hujui. Si unafikiri kwa nini siku hizi mambo ya mahusiano yamekuwa ya hovyo sana, yamekuwa mabaya? Ukimuuliza huyo mtu, lazima huko nyuma kuna mambo ya hovyo kimahusiano aliyafanya. Huwezi kufeki relationship afu ukawa salama mbele ya maisha yako, huwezi. Nimezungumzia watu wa diaspora, lakini kuna watu ambao nitazungumzia hapa. Kuna hii kitu inaitwa wanaita nini? Wanaita Mr. Right. Nimefuatilia fuatilia kuangalia kinachofanyika. Jibu nililopata na masuala ya Mr. Right ni mlango tu wa kuzimu kwenye habari ya mahusiano ndio umetengenezwa hapa. Utanielewa? Ngoja nikwambie kitu. Wadada wengi wanaokwenda kwenye Mr. Right sio wanaotafuta mume, wanatafuta uwezeshaji. Ila wapo wachache wanatafuta waume, na bahati mbaya hawawezi kupata mume aliye mwema. Yaani ukiingia tu pale Mr. Right, spirit iliyowafanya Mr. Right waweke ile kusanyiko pale ambalo haliendi katika misingi ya kiungu. Nataka niwaambie Wakristo, wadada wa Kikristo, huwezi kuibuka na ndoa yoyote nzuri kutoka kwenye Mr. Right pale. Hujanielewa bado? Huwezi kuibuka na ndoa salama pale kwenye Mr. Right. Na ukitaka ujue pale kwenye Mr. Right pana roho fulani inafanya kazi na itawaletea consequence mbaya sana. Akiingia mwanaume ambaye ni mtaratibu mpole sana, huwa hawashiwi taa mara nyingi. Mimi nimefuatilia kabisa. Kwa mfano na vijana wawili ambao nimewafuatilia, mmoja anaitwa Oscar. Yeye alikuwa mjanja mjanja sana. Afu akaja mmoja ni mpole sana. Mmoja ni mpole sana, anaitwa nani? Ana jina fulani hivi ambalo mwisho linaishia, alisema yeye ni Mnyamwezi. Mpole mpole sana. Oscar mjanja mjanja sana. Na bahati mbaya hawajui hayo majina kwenye masuala ya mahusiano watu wakoje. Ndio bahati mbaya hawajui. Ni mjanja sana, mwelevu sana, ni mwelewa sana, wamemshangilia sana, wamemwashia taa wote. Katika watu 18, 17 wote wamewasha taa. Yaani wanamtaka wadada. Can you imagine? Eti kwa sababu ni mjanja sana. Sasa leo nataka nitatoa elimu hapa ambayo utaelewa wanawake wengi hawajui hata wanachokitaka kwenye mahusiano. Yaani ni waajabu sana. Hawajui hata wanachokitaka. Hawajui. Tena ni ujinga mkubwa sana unaofanyika na wanawake katika kuchagua. Yaani akili ya mwanamke anapochagua mwanaume na akili ya mwanamke anapokuwa anaishi zinakuwa akili mbili tofauti. Bahati nzuri mimi nimepata masomo mbalimbali. Nina degree hapa, nina bachelor degree ambayo nimesoma maendeleo ya jamii, kwa na haki ya kuzungumzia haya masuala. Sio tu kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, bali pia nimesoma mambo ya jamii. Nayafahamu. Nayafahamu kabisa. Sasa huyu kijana wa pili alikuwa anaitwa, nadhani alikuwa anaitwa sijui Hussein vile. Something like kama Hussein. Huyu wa kwanza amekuja anajitambulisha kabisa yeye anashughulika na mambo ya mvinyo, anatengeneza mvinyo. Yaani anakutambulisha kwamba yeye ni mlevi ama mnywaji wa pombe ama ni mtu ambaye baa akienda si tatizo. Ujinga wa wanawake ndio uko hapa. Ujinga wa wanawake uko hapa. Tunasema hivi kwa sababu tunakutana na makesi mengi ya wanawake kuumizwa, alafu vyanzo vyao vyote vinafanana. Wanawake wote walioumizwa vyanzo vyao vinafanana. Ngoja niseme utanielewa. Oscar alishangiliwa sana, lakini huyu anaitwa sijui ni Hussein kama sikosei.
Si ni Hussein, alikuwa mpole hivi, taratibu hivi, ambapo ukimwangalia unaona kabisa huyu ikitokea huyu atakuwa yuko serious. Sasa wakati Oscar anakuja, yeye kuna mdada alimchagua. Lazima uchague, wanamuita wanasema gold sijui, gold girl sijui. Yaani msichana ambaye yeye mwenyewe anamtaka, alafu wasichana nao wanatakiwa wanaomtaka huyo mwanamume wamchague pale kwenye Mr. Right. Nadhani unanipata vizuri. Sasa huyu Oscar yeye kachaguliwa na wengi sana. Yaani 17 wakamchagua kati ya 18. Sasa maajabu yalitokea kwa huyu ambaye ndio mpole mtaratibu, alafu na sababu zao walizozitoa za kumkataa. Sikiliza sababu za wanawake. Waliulizwa kwa nini mmemwasha taa wote? Kila mmoja alieleza anajitambua, anajiamini, mjanja, anajielewa, anaonekana ni mtu ambaye kweli ni mwanaume, ni mwanaume kabisa. Mwanaume kabisa. Naiba ya mwanaume. Anajiamini, mjanja sana. Ukitaka ujue wanawake wana ujinga usiopona. Wanawake wengi wana ujinga usiopona. Yaani karibu 90% wanawake wana ujinga usiopona. Nitaelezea ujinga wao. Tunampenda kwa sababu anajiamini na nini na nini nini nini. Nataka mwanamume anajiamini na nini na nini anajiamini. Sawa? Right? Hapo wanakuwa wameshasahau ile kauli ya haki sawa. Hapo wanakuwa wamesahau. Kwa sababu miili inawapelekesha hapo. Hapa anatafuta mwanamume mwenye sauti ambaye atamweka chini. Bila kujitambua kwamba anatafuta dikteta wa ndoa yake. Ni upumbavu mkubwa sana yani. Upumbavu mkubwa sana. Anakuja mkaka ni mpole hata kujieleza. Kuna wakaka nimeona kama wawili pale. Yaani ni wapole hata kujieleza. Wote wanazimiwa taa. Yaani watu hawawataki. Yaani wanawake wala kwenye misalaji pale hawawataki. Wanawazimia taa. Ukifuatilia utaona ujinga unaofanyika pale. Lile ni lango la shetani kuwaumiza watu, kuwakomesha hawa wasiotaka kutumia taratibu nzuri za kawaida ambazo Mungu ameziweka. Nawaambia ni ukweli kabisa. Na mseme na iataki Mr. Right. Wale wana mipango na yao na mambo yao. Na waonya tu wale watu ambao mnatafuta ndoa kwa Mr. Right hakuna ndoa. Hamna ndoa. Kwa kwanza mnaenda kama wajinga. Ukishafika pale spirit inakuvaa ya pale, ambayo spirit ya pale, sikiliza, spirit ya pale sio spirit ya kiungu. Ni spirit ya kutafuta hela, sio kutafuta ndoa. Sijui kama mwelewi. Tawaambia. Sasa alipoingia huyu ambaye ni mpole, walimwashia taa wawili. Na alipojieleza eleza, hata wa pili pia akaamua kuzima taa. Akabaki mmoja. Alafu kuna kitu ambacho pale hapo kwa Mr. Right kinatokea ambacho watu hawajagundua ni nini. Kila mkaka anaingia pale, kijana anaingia ama mwanaume anaingia pale. Okay? Akifika huwa anapointi mwanamke anayemtaka. Na kila mtu aliyempointi mwanamke pale, huyo mwanamke aliyempointi alikuwa hawashagi taa. Ndio kitu ambacho watu hawajui kwamba why mwanamke unayempointi wewe ukimwangalia pale kwa sura unasema yule ndio nimempenda, alafu taa haiwashi. Yaani yeye ndio hawashi taa. Wanakuwashia taa ni wengine. Kanuni ya kumpata mwanamke mwema ama mwanaume mwema iko hivi. Sasa hapo ndio mnisikilize. Iko hivi. Mwanamke anapaswa apate mwanamume anayempenda yeye, sio yule anaye, yani mwanamke anatakiwa aolewe na mume ambaye mume huyo anampenda yeye mwanamke, sio aolewe na mwanamume ambaye yeye mwanamke anampenda. Hakunaga ndoa kama we mwanamke ndio umempenda mwanamume. Ndio maana ndoa za zamani zilikuwa zinadumu psychologically tu, ukiangalia walikuwa hawaolewi na wanaume wanaowapenda, bali wanaolewa na wanaume waliowachagua. Yaani mwanamume amependa huyo mwanamke ndio anaolewa naye, Sio wewe mwanamke umependa huyo mwanamume. Kwa hiyo kinachowaponza wanawake sasa hivi, wao ndio wanatafuta mwanaume ambaye anampenda. Sasa wewe wakati unatafuta mwanamume unampenda, una uhakika gani yeye anakupenda? Ndio maana sharti la kwanza ili kuwe na ndoa nzuri na mahusiano yaliyo strong, kwa sababu mwanaume ndio aliyepungukiwa upendo, mwanamke ameumbiwa upendo. Upasi mwanamke kuonyesha upendo, tayari wewe upendo unao, upasi kuonyesha unayempenda ndio unamtaka. Mwanaume anatakiwa aonyeshe kukupenda ili wewe sasa upendo, kwa sababu wewe ni original, unao upendo wa kuzaliwa, unaweza kumpenda vile atakapokuonyesha upendo. Sasa hatari inatokea, wewe umempenda mwanamume sana, alafu yeye si aliyetangulia kukupenda, kwa hiyo hujui kama anakupenda. Kumbuka wanaume hawana asili ya upendo, ndio maana wakaambiwa pendeni wake zenu. Mwanaume hana asili ya kupenda, mwanaume ameumbiwa kazi kazi, mwanamke ndiye ameumbiwa mambo ya mahusiano. Wewe pale kwenye mgawanyo pale wa madaraka pale Adam na Hawa, si ulisoma sura ya 3 ya Mwanzo, nasemaje? Mwanamke, kwa kosa hili tamaa yako itakuwa kwa mumeo na utazaa kwa uchungu. Mwanaume, hebu angalia interest ya mwanamke aliyopewa na interest ya mwanaume, utagundua kuna tatizo kubwa sana kwenye dunia. Mwanamke aliambiwa tamaa nimekuwekea kwa mwanaume, kwa hiyo automatically mwanamke atakuwa anapenda mwanaume. Naona eh? Kwa sababu kama tamaa yako itakuwa kwa mume tayari imewekwa. Mwanaume sasa kaambiwa kwa sababu ya kosa hili, wewe kazi kazi, utakula kwa jasho, nchi itakuotea miiba, yaani wewe utaandamwa na matatizo matatizo pa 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 pa. Hakuna mahali pa na utampenda sana mke wako, hakuna mahali pameandikwa hivyo. Ndio maana huku mbele, huku watumishi waliokuja huku mbele walipochunguza kwamba mwanamume hajaambiwa mpende mke, wakaona waanze kumwamrisha mwanamume, mume mpende mkeo. Yaani amri hiyo unaikuta huku mwisho tena, yani hata Yesu amesema tu mpendane wote, lakini hiyo amri ya mwanamume kumpenda mkewe imesemwa huku Petro, huku kwa Petro. Yaani mtume Petro huku ndo anazungumza, kule kwa Mungu kule, mwanamume pende mkeo haipo. Yaani original mwanaume hajaumbiwa kupenda, ye kazi kazi. Mwanamke si psychologically hapa mnaelewa, mwanamke kupenda. Kwa hiyo ili mwanamke apate mume mzuri, anatakiwa mwanamke asimpende mwanamume, anatakiwa mwanamume atokee anampenda mke. Kwanza mwanamke apendwe ndio yeye akubali, lakini akilogwa tu mwanamke kutaka kuolewa na anayempenda yeye, fuatilia hiyo ndoa uone kama itadumu. Kwa sababu mwanamume siku zote huwa anatulia mahali ambapo yeye anapenda, sio ambapo anapendwa. No. Hujanielewa, hujanielewa. Hujanielewa. Mwanaume hawezi kutulia kwa sababu unampenda, bali atatulia na wewe kwa sababu anakupenda. Kwisha. Sijui kama mnanielewa hapo. Yaani mwanamume kuwa mtulivu ni awe anakupenda. Na mwanamume anapenda vitu viwili viwili tu kwa mwanamke. Anapenda muonekano, alafu anapenda na tabia. Basi. Mwanamke naye kwa mume anapenda vitu vingapi? Kitu kimoja tu kikubwa. Mwanamke anapenda matunzo. Anapenda kikubwa matunzo. Kikubwa ni matunzo. Akiwa anatunzwa tu anaamini anapendwa. Ndio maana watu wakiwa wanadate afu mwanamume anamtumia sana hela mwanamke, utasikia mwanamke anasema, yaani baba ananipenda kweli. Sio kweli. Sio kweli, sio kweli. It's not true. Kwamba unatumiwa matunzo ndio unapendwa. Ah, sio kweli. Kwa sababu mwanamke anasikia kupendwa akiwa anatunzwa, kwa sababu ndio ilivyo. Lakini mwanaume yeye anachotaka kwa mwanamke ni tabia njema na muonekano. Yaani mwanaume anapenda muonekano na tabia basi. Ndio maana akiwa na mtu ana muonekano mzuri, tabia mbaya, hata hampendi pia. Mwanaume yeye anataka kutawala.
Akikumbana na mtu hata amempenda kweli, sijui ni mzuri, ana uzuri gani, alafu anakuwa atawaliki, mwanamume hawezi kumpenda huyo mwanamke, mwanamume yote. Sasa nilichokiona hapa nilipokiona hapa kwa hawa nani, hawa Mr. Right hapa, yaani mwanamume akija pale ni mpole ambaye ndio anatawalika vizuri sana. Yaani mwanamke akipata mwanamume mpole, kwa sababu sifa za mwanamume mpole ni hizi na sifa za mwanamume ambaye mjanja ni hizi. Sifa za mwanamume mpole ni kwamba kwanza ana huruma, pili muoga wa kumkosea mwanamke. Naona eh? Tatu, mwanamume mpole hakawii kuomba msamaha. Nne, huwa anavumilia sana. Mwanamume mpole au ambaye alikuwa wanamsema pale, wanamsema kweli kweli, angalia mtu mwenyewe hata kujieleza mzito huyo, mzito huyo ndio kwenye future ya ndoa anakuwa mwanamume sahihi. Sasa sifa ya mwanamume ambaye anajiamini ni hii hapa. Sifa ya mwanamume ambaye anajiamini, jambo la kwanza, hataki kutawaliwa na mwanamke, hataki kuongozwa na mwanamke, hataki kushauriwa na mwanamke. Si mnapenda wanaojiamini eh? Jaribu mchukue huyo, afu kamleteza kuleta, jifanye unataka ushauri. Sijui baby, hani, sijui kule nyumbani tungepata kuwajengea wazazi kule, utamsikia ndio utaelewa tofauti ya mpole na mjanja anayejiamini. Mwanaume anayejiamini huwezi kumpeleka unavyotaka, mwiko. Alafu nyinyi wanawake mnajua kabisa mnapendaga kusikilizwa, mnapenda sana mtu awasikilize, alafu eti mnaenda Mr. Right, unakwenda unatafuta unataka anayejiamini. Hivi are you okay kweli? Mindset yenu iko vizuri kweli? Nikisema pale amtafuti ndoa, mnatafuta pesa na mali, nitakuwa nakosea? Yaani wapole wanakataliwa, yaani mpole amezimiwa taa zote, kaja pale mpole kazimiwa, kaachiwa taa mbili tu, baadaye ikabaki moja, aliyemchagua kakataa huyo naye, yani eti mpole sana, yani ndio hivyo tena, yani hujiamini, unatakiwa ujiamini, unajua sijui nini na nini. Tunaona kama wanaharibu future yao ya kimahusiano wenyewe. Yaani pale pale wanawake wanaokwenda Mr. Right wameenda kulikoroga wenyewe. Yaani haya wanayoyakimbia huku kwamba nimetendwa, nimeumizwa, ndio maana nimekuja Mr. Right. Pale ndio mmeenda kukorogwa kisawasawa. Na wanaume ambao mnasema mmeumizwa, mnaenda Mr. Right, pale ndio mnaenda kutana na visoi sawasawa. Visoi sawasawa. Watu wanaotafuta mshiko, wanaotafuta pesa, wanaotafuta maisha ndio wako pale Mr. Right. Mimi naomba ni ukweli kabisa. Jaribu kuangalia. Mwanaume anayejiamini kwanza ni mkali. Alafu hana huruma ukimzingua. Eh? Maamuzi yake huwezi kuyapinga, huwezi kumbembeleza bembeleza, abembelezeki mwanamume anayejiamini. Eti nataka mwanaume anayejiamini. Anayejiamini utamweza? Abembelezeki. Mwanaume mwenye haiba ya kiume abembelezeki, hatawaliki, humshauri wewe, kwa sababu anasimama kama mwanaume. Alafu unasema yani nimependa kwa sababu anajiamini. Sio kweli. Mseme tu kwamba tumependa kwa sababu tunaona kwamba ana mshiko, ana hela na nini. Lakini kuhusu kupata mume mzuri, mume mzuri kwa mwanamke ni mwanamume ambaye ana upole kiasi, sio mwanamume mjanja. Mwanamume mjanja anajielewa, huwezi kumtawala. Na nyinyi mara nyingi mnapenda sana kutawala, mnapenda sana mwanaume, wanawake wengi wanapenda sana mwanaume amsikilize kila anachosema, amsikilize anacho ona yani sana sawa, wakati maumbile ya asili yameumba mwanamke kuwa chini tu wakati wote kwa mwanaume. Sijui kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo hawa watu makundi mawili haya, athari zake ni hizo. Athari za kutaka mpole ambaye ni mjanja ni hizo. Hawa wanaobahatika kupata wapole, mwanaume anakuja pale Mr. Right hata kujieleza anashindwa, huyo ndio mwanamume. Maadamu anachapa kazi, huyo ndio mwanamume. Huyo ndio ambaye mkikosana mtasikia anajieleza sana. Ukifanya hivyo unajua nisamehe tu, naomba yaishe, naomba yaishe. Lakini mwanamume anajiamini, unamuuliza unatoka wapi sasa hivi? Anakuambia kwani wewe nani? Mpaka unaniuliza. Wewe si nimekuwa kwani huli? Si anajiamini, unataka anajiamini. Wewe huli hapa ndani.
Waulizeni watu ambao wana wanaume wanaojiamini, watawaambia nyie watu wa Mr. Right. Ya, eneo lingine ni hili sasa, eneo la jumla sasa, eneo la jumla. Mnapotaka kutengeneza mahusiano ambayo yatakuwa yanatija, yana maana sana, zingatia vitu muhimu kabla hujaanza mahusiano na mtu yoyote kwenye jambo lolote. Angalia kama mtafanana tabia. Sio lazima awe mke au mume, hata rafiki, hata mfanyakazi wako. Angalia kama mtafanana tabia, kama ulivyo unavyofikiri wewe na yeye atakuwa hivyo. Jambo la msingi sana, mfanano kwenye mahusiano. Zingatia sana mfanano. Jambo la pili, sio mfanano wa sura, mfanano wa tabia. Jambo la pili kwenye mahusiano, zingatia sana kile ambacho unataka kifanyike na kile anachoweza yeye kufanya. Yaani yeye anaweza nini na wewe unataka kitu gani kifanyike. Tabia umeshajua ni inafanana, lakini je, yeye katika maisha yake anaweza nini? Nini anachokiweza? Kitu gani hawezi? Umfahamu kitu gani anaweza na kitu gani hawezi. Kuna vitu gani anaweza kuvumilia, vitu gani hawezi kuvumilia. Vifahamu kwanza. Hilo ni jambo la pili kabla hujajenga mahusiano. Alafu la tatu, muulize malengo. Fahamu malengo. Fahamu malengo. Tayari unaona mnafanana. Tayari umeshajua anachoweza ni nini na kitu gani hawezi. Muulize malengo. Malengo ya mahusiano yetu ni nini? Nini target? Kwa nini tuwe pamoja? Kwa nini tuwe marafiki? Tunalenga nini? Maana isijekaa yupo kwa ajili ya kuharibu maisha yako wewe, isijekaa yupo kwa ajili ya kumaliza kutafuna maisha yako, na sio kwa sababu nyingine. Mmesikia visa vilivyotokea hivi karibuni. Kwa mfano, mmesikia visa vya watu wanauana kwa ajili ya mahusiano, wanauana marafiki. Nafikiri mmesikia visa hivi. Juzi kuna mwanamke mmoja alikuwa analia sana anapoulizwa kwa nini mume wako kajiua, anasema, yaani ni mjinga sana huyo mwanamke. Anasema sijui kwa nini. Anasema alikuwa amechelewa kurudi siku ya kurudi kabisa, akipiga simu hapokei. Baadaye alipokea saa 11, akamwambia uko wapi? Hakumjibu yuko wapi. Akamwambia basi kama, akasema niko kazini. Akamwambia basi kama uko kazini nampigia bosi wako nimuulize kama uko kazini. Hiyo lugha tu. Hiyo lugha tu. Sawa. Ni kuonyesha mwanamke ni wahovyo, mtovu wa nidhamu, mpumbavu, mjinga, kwa sababu wewe unamuuliza bosi wa mume wako ambaye huyo bosi ndio anayemlipa mshahara na kufanya mle na kunywa. Kama ni kujenga mjenge. Unamuuliza bosi uko wapi ili ni iweje? Yaani ni namna ya ushughulikiaji wa matatizo kwa ujinga na sio kwa akili, kwa upumbavu. Unamuuliza bosi ili umsemee, ili afukuzwe kazi, alafu wewe utakuwa wapi? Sasa kilichompata huyu mwanamke, yupo kwenye mtandao, ajinyonga, sijui kwa kisa gani sijui. Alipoulizwa akasema sasa alipokuja asubuhi akamuuliza ulikuwa wapi mume wangu? Hamwambii. Ulikuwa wapi? Mwambii. Hamwambii. Ulikuwa wapi? Mwambii. Na sema utasema sijui nini, akamchukua mtoto wako. Kuna vingine ameficha hajatuambia. Sijui nini utasema, yani kawa mcharuko vibaya. Yani anadhani kila tatizo linashughulikiwa kwa ukali, kwa ujeuri, kwa maneno. Kuna matatizo ukiyashughulikia kwa ukali unaharibu kabisa. Sisi tunaelewana vizuri. Baada ya hapo, sijui ni lile neno la kusema nenda mwambia bosi alilikazania, sijui alimpigia simu bosi wake kweli, kwa sababu hatuambii hapo kilichotokea, ila anatuambia tu alipotoka kwenda dukani kurudi kakuta kajiua. Ukiangalia huo mgogoro unaona kabisa huenda alipiga simu kwa bosi wake na bosi akasema kama nivyo simtaki kazini. Jamaa akaona kuliko kuishi na mwanamke bora kufa. Sasa unajiuliza kapata nini sasa? Lazima uulize kwa huyo mtu wa mahusiano naye.
Je, mnafanana? Je, mambo gani anaweza, mambo gani hawezi kuyabeba? Ehe. Ikitokea hivi na hivi inakuwaje? Yeye ana handle vipi? Maana mnaweza mkaona mnapendana kweli, lakini uwezo wa kuhandle matatizo yakitokea mnao? Haya, nini lengo la mahusiano yenu? Lengo tujenge familia. Kwa mfano, kuna mmoja nilimuuliza mimi, alikuja kwa binti yangu, nikamuuliza, kwa hiyo unaoa? Akasema, akajibu haraka haraka akasema, naoa kwa sababu nina watoto wawili pale, ndio hivyo hawana mama, kwa hiyo nikamwambia okay. So umekuja kutafuta mke kuoa ili alee watoto wako, sio? Akasema yeye. Nikamwambia binti yangu, nikamwambia kwa hiyo uko tayari kuolewa na mwanamume anayetaka uende ukawe yaya mlezi? Akasema baba, sina maana hiyo. Nikamwambia nimekuuliza lengo la kutaka huyu binti yangu kumuoa, huyu binti yangu wa kanisani kumuoa ni nini? Mimi huwaga nawapiga maswali, huwa kuna interview. Yaani mimi anaolewa mtu yuko mikononi mwangu kanisani kwangu, kuna bonge la interview mpaka huyo kijana nimfahamu vizuri. Kwa hiyo kwa sababu mimi siwezi kufungisha ndoa ya ovyo ovyo ya siku mbili tatu afu inavunjika. Never. Ndoa naiwekea misingi, mizizi, shina lililokomaa ili ndoa ikienda ikasimame kweli kweli. Na sijaona ndoa ambayo nimeisimamia mimi mwanzo mpaka mwisho alafu ikavunjika hapo katikati. Never. Kwa sababu misingi yake inakuwa imara sana. So baadaye akasema sio hivyo baba. Nikamwambia sasa nini? Nasema yule binti yangu anambia sasa yeye na majibu gani unayojibu? Kwa hiyo unanioa mimi nikakulelea watoto? Akamwambia sio hivyo baba, ninamaanisha kwamba niwe na mke ambaye huyo mke pia atakea watoto. Nikamwambia sasa kwa nini kipaumbele chako kilikuwa ni kulea? Hili ndio tatizo linalowakuta wanawake wengi wanapoanza uchumba hawafanyi interview. Alafu leo wanakuja nalia, baba, mimi nisaidie, tulipatana kabisa, tulikuwa vizuri. Eti anakuambia tulikuwa vizuri, hakwambii walichoongea. Anakuambia tulikuwa vizuri sana hapo mwanzo, maisha yalikuwa vizuri, tumepatana, mahusiano yako vizuri. Mahusiano mazuri unajua wewe. Mahusiano mazuri ni hiyo kwa sababu napewa hela. Kwani hela, kupewa hela ndio mahusiano mazuri? Mahusiano mazuri kwa sababu nakutana kimwili. Ndio mahusiano mazuri hayo. Mahusiano mazuri ni mahusiano yenye future. Mahusiano mazuri ni mahusiano yenye future. Sio mahusiano ambayo mtu cha kwanza anauliza kwamba kwani unafanya kazi gani? Si uulize tu kama ataweza kukulisha. Kwa hiyo unauliza kazi ili umkatae kwa ajili ya kazi yake anayofanya. Labda ni vizuri kuuliza kazi, lakini kwa nini iwe kipaumbele eti mtu anauliza unaingiza kiasi gani? Yaani mpaka na kiasi anataka kujua. Yaani ukutana na mwanamke namna hii, kwanza hata kumuoa pia hafai. Huyu unaoa mfanya biashara, wala sio kahaba fulani ndiye anakuja kwenye ndoa kufanya ukahaba. Right? Kuna interview lazima ufanye pale mwanzo kwenye mahusiano ya ndoa. Sawa, umenipenda ndio. Nini ulichonipendea? Nimekupendea 1 2 3, okay sawa. Pili, lengo lako la kunipenda ni nini? Lengo. Nimekupenda ili uwe girlfriend wangu. Nimekupenda ili uweze kunilelea watoto. Nimekupenda ili unisaidie kwenye biashara zangu. Yale maelezo anayotoa yatakuonyesha utakuwa mwanamke wa namna gani kwenye hiyo ndoa. Nimekupenda ili uwe mke wangu maisha yangu yote. Nimekupenda ili yani kwa kweli niwe na mwenzangu. Yani nimekupenda ili tu yani uwe mpenzi wangu. Tena wengine wanajibu wazi, anakuambia kabisa ili uwe tu mpenzi wangu, ili uwe mpenzi wangu. Alafu eti mtu eti hapa anashindwa kuelewa kwamba huyo mwanamume ni muoaji au sio muoaji. Hapa anakuambia eti nauliza ni muoaji au sio muoaji. Kwani wakati anakutaka pale mwanzo kwenye interview pale mwanzo ya kuanza mahusiano, au siku hizi mnavamiana tu. Siku hizi watu wanavamiana hata kabila hamjui mwanamume ni kabila gani. Watu wanavamiana siku hizi, yani hata hajui huyo mtu ni kabila gani, wazazi ana wazazi, anaishi wapi. Mwingine hata anapoishi haulizi, hana haja hata kujua. Ndio maana watu wanaolewa mpaka na majini. Mpaka na majini yani.
Kwa hawaulizi, hakuna interview ya mahojiano kwamba ametokea wapi, wazazi wako wakoje, wazazi wako wakoje, umelelewaje wewe, umelelewaje? Sababu huyu amelelewa na single mother, huyu kalelewa na single father. Tabia ya mwanamke aliyelelewa na single mother kwenye ndoa ni mtihani, kwa sababu huwezi kujua huyu single mother ni wa namna gani. Si ajabu alikuwa atawaliki kwa mwanaume. Kwa hiyo ana maneno alikuwa anaongea wakati huyo binti anakuwa. Kwa hiyo unaoa mtu ambaye lazima ujue huyu katoka kulelewa na single mother, na si kwa sababu alifiwa. Aliolewa na single mother aliyekimbia ndoa ama aliyekuwa hataki kuolewa. Maana kuna single mother wa aina nyingi sana. Single mother aliyekimbia ndoa, asiyetaka kutawaliwa. Single mother ambaye amekimbia, ameacha ndoa kwa sababu hataki, yani hataki ndoa, hataki kutawaliwa. Huyu single mother unafikiri atakuwa anazungumza kitu gani kwa watoto wa mtoto wake huyo wa kike wakati anakuwa? Unaoa bomu litakalo kulipua tu lazima. Unaoa mwanamume kalelewa na single father. Single father ambaye alikuwa anazaa tu, anazaa tu, anazaa tu, anazaa tu, haoi, anazaa tu. Alafu unaolewa na mwanamume ambaye anazaa tu, alafu eti Mkristo kabisa. Mkristo unajua kabisa masuala ya maagano, unajua kabisa masuala ya urithi, damu inanena, unajua vyote. Alafu mtu yani unajua kabisa kwenye maisha yake huko mzee wake hajawahi kukaa na mke. Alafu unahisi kuolewa kabisa na utatulia na maisha yako yote. Yaani lazima unapoolewa na mwanamume ambaye ameolewa na single father, uelewe historia. Alafu ujipange kwamba ina maana na mimi naweza nikaolewa alafu nikaachwa muda wote, kwa sababu ndio maisha. Lazima zile riski uwe nazo. Yaani mtashindwaje wanafanya biashara ambao katika mafungu anayopanga ya mapato lazima kuna fungu linaitwa risk management. Wale watu wa kibiashara mnafahamu, watu wa uchumi. Yaani lazima ugawanye yani fedha ya dharura. Lazima uweke na maneno akili ya dharura kwamba hivi kwa mfano na mimi akinifanyia vituko na mimi niko tayari. Kwa hiyo unaingia kwenye ndoa ukiwa unajua kabisa hii ndoa naingia, lakini huenda nikaachwa wakati wote, kwa sababu huyu historia yake ni ya kuachana huko kwenye familia yao. Hawataki watu kufuatilia vitu vya hivyo ambavyo ndio vingewalinda na kufanya ndoa zao ziwe salama kabisa. Fanyeni interview kabla ya kuingia kwenye mahusiano yoyote. Fanya interview. Muhoji mtu unataka kufanyia kazi, muhoji mtu unataka awe mkeo au mumeo, muhoji vizuri, ajieleze kwa kina, umfahamu malengo, nia, umfahamu tabia, umfahamu asili yake, mtu anapenda vitu gani. Mimi ndio maana huwa nawaambia washirika wangu, mabinti zangu, wanawaambia kama una mwanamume alafu nataka umpime umjue, kabla mjaoana tafuta kwazo, tafuta siku mfanyie surprise ya kumkwaza tu. Kabla wewe mjaoana uchumba, mkwaze afu muone anapo react anakuwaje. Utamgundua vizuri sana mchumba wako. Kwaze tu, hata ni wa kike, mkwaze tu. Jaribu kabla hamjaingia kwenye ndoa, pale ndio mnaanza uchumba unaanza kidogo kidogo, mara umkwaze siku moja, umuone ana huruma, mvumilivu, uone mapema, ili ukishaingia yatakapotokea kutokea usi ukasema sikujua mimi sikujua. Utajipa jina sikujua, yani sikujua, majuto atakuwepo hapo, najuta, yani utakuwa na majina yote sikujua na majuto. Kuna madhara katika kuingia kwenye mahusiano feki. Mahusiano feki ni yale ambayo unaingia huku ukiwa hata huyajui yakoje. Yaani mahusiano unaingia huku hujui kwamba yani nia ya mahusiano ni nini, kusudi ni nini, hali ya mahusiano itakuwaje? Hujui vyote, yani vyote hujui, alafu wewe unajiingiza kwenye hayo mahusiano. You better leave it. Heri uachane na hivyo vitu, kwa sababu ni kituko sana. Yaani mara ameingia kwenye ndoa, mara ameingia kwenye mahusiano, mara hamuoani, miaka inaishi, hakuna kuoana. Alafu anakubwaga baada ya kuwa amekuona ushazeeka, kakuchumbika, kaanza kudeti na wewe ukiwa na miaka 27. Na wewe unaendelea kuwa na ujinga wa kudeti na mwanaume mwanamume bila kukuoa mpaka miaka 35. Na unajua kabisa wewe ni ua linalonyauka jioni. Jua likiwaka tu unanyauka. Maana mwanamke Yaani ni mwanamke anayejitambua lazima awe anasoma umri wake na umri gani. Maamuzi ya mwanamke lazima yaendane na umri. Nisikilize, kama mwanamke atakuwa anaamua mambo yake bila kuangalia umri, ni mjinga sana huyo mwanamke. Mwanamke mwenye akili anaamua mambo yake kupitia umri, kwamba na umri gani, unaniruhusu kuendelea kusubiri, unaniruhusu niendelee kudanganywa, huu umri unaruhusu nini? Si unaelewa? Au yuko kwenye ndoa, kumetokea mambo fulani, na umri gani? Umri huu nikitoka naolewa, umri huu nikitoka nitaishi maisha gani? Heri nivumilie. Umri unamata kwenye hatima ya mwanamke. Umri unamata kwa mwanamume. Mwanaume hana kikomo, hata azeeke anaweza akawa binti mdogo tunamezeka. I'm telling you, mwanamke ana kikomo cha kuchanua kwake, yeye ni ua. Jua likipiga sana sana tu, likipiga sana mchana vizuri, likifika saa 12 jioni, asubuhi ilikuwa linang'aa tena linakuvutia kabisa. Sasa ukijiendea bila kujua wewe ni kama ua linanyaukana, na ni mwanamke, ujue una matatizo makubwa. Maamuzi yako yote yatakuwa ya hovyo, yatakayokuletea matatizo tu siku zote. Niishie hapo katika hii elimu ya leo. Ni Nabii wa Ishara Tanzania, nawapenda sana na tukutane tena katika kipindi kijacho. Namba yangu ya simu ni 0715 64 5150. Kumbuka ninashughulika na masuala ya kinabii. Ni mtumishi ambaye niko Mbezi hapa Mbezi ya Kimara, na huduma yetu ni mpya na watu wameielewa vizuri. Nikikwambia jambo nimekwambia, nikilimulika jambo lako na kukwambia liko hivi, wengi mnaofuatilia nabii zangu mmekubali hiyo. Nikisema hili jambo nimelipima na nimeliona liko hivi, liko hivyo hivyo, iwe ni mahusiano, iwe ni afya, iwe ni masuala ya kikazi, iwe ni masuala ya nafasi zozote za kimaisha, kwenye kazi, kwenye masuala ya uongozi, unataka kujua kinachoendelea, mahala pekee ambapo unaweza ukapata taarifa za ukweli ni kwa Nabii wa Ishara Tanzania. Mimi hapa nitakachokwambia, kauliza manabii hata watano, afu wakwambie kwamba hiki kitaenda hivi tofauti na nilivyokwambia. Hakuna kitu kitakachotokea tofauti na kile ninachokwambia. Watu wengi waliokuja kwenye madhabahu hii kuja kujipatia taarifa hizo wamejionea. Wanaotakiwa kupata kazi walipata kazi, wenye kupanda vyeo walipanda vyeo, wenye kuolewa waliolewa. Yani nikisema hilo jambo ujue nimetafiti katika roho saba za kinabii. Sijatafiti kwa akili moja ya ufunuo tu, sijui na maono tu na vitu gani, bali kwa kina, kwa kuwa nimetumwa na Mungu kusaidia wale wanaostahili kusaidiwa kwa kina, si kwa kudanganya. Mimi si fake, ni original. Ni original. Nafanya kazi kwa roho ya neno sahihi la Mungu. Mbarikiwe sana. Namba ya simu ni hii naitaja, ni 0715 645150. Nabii wa Ishara Tanzania, kwa elimu tuonane tena wakati mwingine unaokuja. Asanteni sana.